Kipchumba Murkomen, sisi tutakunyorosha. Wachana na Rigathi Gachagua, toa Rigathi Gachagua kwa jina yako.
Kwa mdomo yako.
Ukilala Gachagua, ukikojoa Gachagua, ukienda choo Gachagua. Gachagua simami. Heshimu Rigathi Gachagua jinsi unavyojiheshimu. Kama huwezi heshimu Rigathi Gachagua, sisi tutakuosha na maji moto. Tutakuosha na maji moto wewe Kimani Ichung'wah pamoja na Kipchumba Murkomen. Lazima muheshimu Rigathi Gachagua. Wakati Rigathi Gachagua, Kipchumba Murkomen, tuliona uliongea vibaya sana juu ya Rigathi Gachagua. Unasema utafinya Rigathi Gachagua. Mimi nataka nikuambie hivi. Ile siku utadhubutu kushika Rigathi Gachagua katika nchi hii, Kenya itawaka. Na hii Kenya itakuja kukua ndogo kwako. Rigathi Gachagua ndio kiongozi wetu. Na huyu ndio mwenye tutaabudu usiku na mchana. Huyu ndio Yesu Kristo.
Huyo ndo Raila mwenye amebaki.
Huyu ndio Angel Gabriel mwenye Mungu ametuletea Kenya hii kuja kutuokoa. Kabla ushike Rigathi Gachagua, utapita kwetu kwanza. Na ukishapita kwetu kwanza, sisi naye tutakunyorosha.
Atushike.
Kipchumba Murkomen, sisi tutakunyorosha. Wachana na Rigathi Gachagua, toa Rigathi Gachagua kwa jina yako.
Kwa mdomo yako.
Ukilala Gachagua, ukikojoa Gachagua, ukienda choo Gachagua. Gachagua simami. Heshimu Rigathi Gachagua jinsi unavyojiheshimu. Kama huwezi heshimu Rigathi Gachagua, sisi tutakuosha na maji moto. Tutakuosha na maji moto wewe Kimani Ichung'wah pamoja na Kipchumba Murkomen. Lazima muheshimu Rigathi Gachagua. Wakati Rigathi Gachagua alikuwa kwenye kiti, alikuwa anapigana mambo ya mihadarati, alikuwa anapigana na mambo ya pombe haramu. Tangu Rigathi Gachagua atimuliwe, watu wengi wameathirika. Wakikuyu wameathirika na mambo za pombe haramu. Wakikuyu saa hii hawazani, hawazalishi, wanaume wao hawana power juu wameathirika na pombe haramu. William Ruto amechukia Wakikuyu kila kona. Alitoa Rigathi Gachagua ndiye aanze kuhangaisha Wakikuyu, ndio Wakikuyu waathirike na pombe haramu, waathirike na mambo ya mihadarati. Wakikuyu hawazani. Sisi Wajaluo na Waluhya ndio tunawazalishia mabibi, tunawazalishia mabibi. So mimi kama mfuasi wa DCP lazima Rigathi Gachagua apewe heshima yenye inastahili katika nchi.
Na hatutakubali.
Yeye ndio baba yetu mwenye amebaki na mwenye tutaabudu.
Kama malaika.
Kama Rigathi Gachagua hawezi heshimiwa, hata sisi hatutaheshimu William Ruto.
Tunahama Kenya tunaenda Uganda.
Hatutaheshimu William Ruto kama William Ruto hawezi heshimu Rigathi Gachagua. Huyu ndio baba yetu mwenye tutaabudu. Ya mwisho nataka niseme hivi. Mambo ya Waluhya, mimi nataka niambie Waluhya, lazima mkuwe.